Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Tunashukuru Mungu kwa siku ya leo, tunashukuru Mungu kwa ulinzi, kwa baraka na kwa mambo mengi ambayo Mungu anaendelea kututendea katika maisha yetu. Tuendelee kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tunapoweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, tunapomtumainia Mungu, anaendelea kujidhihirisha na anaendelea kutenda mema mengi katika maisha ya kila mmoja wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Tunapata somo siku ya leo kutoka kitabu cha Kutoka sura ni ya pili. Tutasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 10. Kulikuwa na mtu mmoja wa ukoo wa Walawi aliyemuoa mwanamke mmoja ambaye pia alikuwa wa ukoo wa Walawi. Basi mama huyu akapata mimba, akajifungua mtoto wa kiume. Alipoona kwamba mtoto huyo mchanga alikuwa mzuri, akamficha kwa muda wa miezi 3. Lakini kwa vile hakuweza kumficha zaidi ya muda huo, alitengeneza namna ya kikapu cha mafunjo, akakipaka namna ya lami, akamtia huyo mtoto ndani. Kisha akakiweka kikapu kando ya mto Nili kwenye majani. Dada yake huyo mtoto akajificha karibu na mahali hapo ili aone yatakayompata nduguye. Basi binti yake Farao akashuka mtoni kuoga, na watumwa wake wa kike wakawa wanatembea tembea kando kando ya mto. Binti Farao akakiona kile kikapu katika majani, akamtuma mjakazi wake akichukue. Alipokifungua, alimuona yule mtoto mchanga analia. Basi akamwonea huruma, akasema, huyu ni mmojawapo wa watoto wa Waebrania. Papo hapo dada yake yule mtoto akajitokeza akamwambia binti Farao, je, niende nikakutafutie yaya miongoni mwa wanawake wa Ibrania akulelee mtoto huyu? Binti Farao akamwambia, naam, nenda. Basi huyo msichana akaenda akamwita mama yake huyo mtoto. Binti Farao akamwambia huyo mama, mtunze mtoto huyu, umlee kwa niaba yangu, nami nitakulipa mshahara wako. Basi huyo mama akamchukua mtoto akamlea. Mtoto alipokuwa mkubwa kiasi, mama yake akampeleka kwa binti Farao, naye akamchukua na kumfanya mwanawe. Binti Farao akasema, nimemtoa majini. Kwa hiyo akampa mtoto huyo jina Mose. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Nashukuru Mungu kwa ulinzi ambao anazidi kutujalia katika maisha yetu. Tuendelee kusali, tuendelee kumtumainia Mungu. Tunaposali, tunapomtumainia Mungu, mwenyewe hutuongoza na hutufungulia njia. Tumsifu Yesu Kristo. Mada yetu ya leo ni Mungu ana mpango na maisha yako. Mungu ana mpango au na kusudi fulani na maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Usiwahi fikiria kwamba ulipatikana hapo ulimwenguni kimakosa. Oh, my father, mimi nilizaliwa tu bahati mbaya. Hakuna cha bahati mbaya. Kila mmoja wetu kuna mpango fulani ambao Mungu ameweka katika maisha yako. Kuna kusudi fulani ambalo Mungu alikuumba nalo. Na kwa sababu na ile kusudi ni divine purpose. Ni kusudi lake Mwenyezi Mungu. Mungu anajua mbona alikuumba, kwa nini alikuumba na kuweka hapo ulimwenguni. Kwa hivyo mwenyewe atahakikisha kwamba ametimiza au amekulinda ili kusudi lake lifanyike. Atakulinda ili kusudi lake Mwenyezi Mungu lifanye liweze kutendeka katika maisha yako. Heshimu watu kwa sababu haujui huyu amebeba kusudi gani la Mungu. Na pia usijidharau kwa sababu hatujui Mungu yuko na mpango gani na wewe. Hatujui Mungu yuko na mpango gani na wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Hatujui Mungu yuko na mpango gani na wewe. Leo tunaangalia, tuna tafakari kwa mada leo tukitumia Mose. Mose alizaliwa wakati ambapo amri ilikuwa imetolewa kwa sababu Waibrania, Waisraeli walikuwa wanaongezeka. Amri ilikuwa imetolewa kwamba mtoto akizaliwa mvulana na auawe. Mtoto akizaliwa mvulana afanye nini? Na auawe. Mtoto mvulana akizaliwa afanye nini? Auawe. Huo ndio wakati mtoto Mose amezaliwa. Ni wakati ambapo Waisraeli pia walikuwa wanapitia shida sana. Na Mungu anaona kila kitu. Akajua kwamba kupitia kwa mikono za Mose ataweza kuwakomboa Waisraeli kutoka kwa mikono ya mateso. Ataweza kuwakomboa Waisraeli kutoka kwa mikono nini? Ya mateso. Hawatateswa, hawatafanyiwa chochote kibaya. Sasa Mungu ashaanza mpango wake. Ndio maana kutoka kwa familia ya Walawi, kutoka kwa mtu Mlawi wa ukoo wa Walawi, ukoo wa makuhani, Mungu anatoa mtu, mtoto anazaliwa hapa, ambaye anaenda kutumika kwenye kuokoa Waisraeli kutoka kwenye vifungo, kutoka kwenye mikono za Farao. Nasema hivi, Mungu akiwa na kusudi na wewe, Mungu akiwa na kusudi na wewe, Mwenyewe huongoza maisha yako, mwenyewe hukupanga, mwenyewe hukukinga na mahatari zote, kwa sababu anajua kuna jambo ambalo anataka umfanyie. Tuangalie wakati Musa amezaliwa. Watoto wengine wanauawa, lakini yeye hawamfikii, na amefichwa mpaka kwa muda wa miezi mingapi? 3. Na mahali penye mtoto amefikia hawezi kafichwa tena. Watasikia akilia, watasikia sijui nini. Mtoto wa miezi 3 ameanza kuwa mkubwa. Hawezi kufichwa tena. Nini kifanyika sasa? Mama yake alitengeneza namna ya kikapu cha mafunjo, akakipaka namna ya lami, akamtia huyo mtoto ndani. Hii ni riski. Lami inaweza yeyuka, maji yaingie kwenye kikapu na yaue mtoto. Lakini kwa sababu Mungu ako na mpango na huyu mtoto, hakuna kitu kitamdhuru. Hakuna kitu kitamdhuru. Wakati mwingine tunachukua hatua fulani katika maisha, hata mtu akiziangalia ni hatua za kijinga, yaani hazikai, zinakaa kama kana kwamba hauko serious. Lakini hizi ndio hatua Mungu anaenda kutumia kukulinda wewe. Kukulinda wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Kukulinda wewe. Mungu akiwa na mpango na wewe, utashangaa. Siku zimepita 4-5 hivi, 4-5 hivi. Nilienda kwa nyumba ya masisters ambao wako na watoto waliokuwa wametupwa, watoto wadogo. Kwenye hao watoto kuna mtoto mmoja saizi ako karibu na miaka 2 au 1.5, inaelekea miaka 2. Waliniambia huyo mtoto alipozaliwa alitupwa chini ya kitanda siku 3. Alimaliza hapa siku 3 ndio akaokolewa. Wewe fikiria, mtoto amezaliwa, hajafunikwa chochote, hajafunikwa kitambaa chochote, leso yote nini, hakuli, wamemweka chini ya kitanda kwa siku 3, wanatarajia akufe mwenyewe, lakini anaokolewa. Tumsifu Yesu Kristo. Anaokolewa. Saa hizi ni msichana mkubwa, anaelekea miaka mingapi? 2. Nilimuona hivi na macho yangu. Huyo ni nani? Ni Mungu. Niliambia masisters, Mungu ako na mpango na huyu mtoto. Mtashangaa atakuwa mtu gani katika taifa letu la Kenya. Sasa saa hizi huyu mama ametengeneza kikapu na kuweka mtoto wake. Na vile nimewaambia kikapu, hiyo maji ya mto Nili inaweza ikayeyusha hicho kikapu, lami itoke, maji yaingie na yaua mtoto. Maji yaingie na yaua mtoto. Lakini kwa sababu Mungu yuko, kwa sababu Mungu yuko na Mungu ako na mpango na yeye, Mungu haezi kubali. Lazima atatumia njia zake za kuokoa nini? Huyu nani? Huyu mtoto.
Akamtia huyo mtoto ndani, kisha akakiweka kikapu kando ya mto Nili kwenye majani. Hata hapo kwenye majani, hata nyoka ingeingia ndani kwenye majani, kwenye mto nyoka ziko, wanyama wako wanaingia ndani wa muume, lakini hawakuingia ndani kwa sababu huyu kuna kusudi la Mungu ambalo nitakana afanye nini? Alitekeleze. Kwa hivyo Mungu hatakubali mtu kama huyu afanye nini? Akufe hivyo hivyo, apotee hivyo hivyo. Dada yake huyo mtoto akajificha karibu na mahali hapo ili aone yatakayompata nduguye. Kuna wakati mwingine wanafamilia zetu wanatuangalia tu, hawajui wafanye namna gani. Wangependa kutusaidia, wangependa kuingilia katika maisha yetu, kuhakikisha kwamba tuko vizuri, lakini kwa sababu ya mazingira, kwa sababu ya hali zetu, unapata ni ngumu. Unapata ni nini? Ni ngumu. Unapata ni ngumu. Hawana uwezo. Lakini mimi nawaambia wanafamilia zetu, hata mnapofikiria, mnapowaza tutasaidiaje huyu mtu wetu, Tutasaidiaje huyu mtu wetu aweze kutoka kwenye shida. Kweli hamna uwezo, kweli hamna nguvu, ila mtegemeeni Mungu, ila achia Mungu, kwa sababu Mungu, kwa sababu ako na kusudi na huyo mtu, ako na kusudi juu ya huyo mtu. Atafanya nini? Atamuokoa, atakomboa maisha yake, atabadilisha maisha yake. Tuweke imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tusifikirie kwamba vile hatuwezi fanya chochote itaishia tu hapo. Kuna vile Mungu mwenyewe ataingilia kati. Basi binti yake Farao akashuka mtoni kuoga, na watumwa wake wa kike wakawa wanatembea tembea kando kando ya mto, kando kando ya mto. Binti Farao akakiona kile kikapu katika majini, akamtuma mjakazi wake akichukue. Ujue Mungu anafanya vitu zake tofauti. Farao ndio wametoa amri kwamba mtoto wa Kiebrania akizaliwa mwanaume afanye nini? Auawe, kijana mvulana. Saa hizi kwenye mto, anayepata mtoto, anayeokota mtoto ni binti ya Farao. Mikono ambayo inatakana iue mtoto ndio hiyo mikono inatumika kuokoa huyo nani? Huyo nini? Mtoto. Tumsifu Yesu Kristo. Kuokoa huyo mtoto.
Wale ambao watakuwa wanainuka kutudhuru ndio wale tu Mungu atawatumia kutujenga. Wale ambao wanakaa chini na mikakati yao kupanga vile watakuumiza, ndio wale tu Mungu anaenda kuwatumia kukujenga wewe. Mungu anaenda kuwatumia kukuweka vizuri wewe. Mungu anaenda kuwatumia kubadilisha maisha yako. Hatuwezi tukaamini kwamba huyu mtoto anaenda kukua katika nyumba ya nani? Ya Farao, ambaye wametoa amri watoto wa kiume wakizaliwa wafanye nini? Wauawe. Tumsifu Yesu Kristo. Alipokifungua alimuona yule mtoto mchanga analia. Basi akamwonea huruma, akasema, huyu ni mmojawapo wa watoto wa Waibrania. Hali zetu sio nzuri. Tunaomba Mungu atukutanishe na watu ambao watatuonea huruma. Mungu atukutanishe na watu ambao watatuonea nini? Huruma. Kwa sababu hali zetu sio nzuri. Hali zetu sio nzuri. Tuonee huruma ili waingilie kati na kutusaidia kubadilisha maisha yetu. Wana Padre Pio, maisha yetu haiko vizuri. Tunahitaji huruma ya Mungu. Tunaomba Mungu katukutanishe na watu ambao watatuonea huruma na pia watu ambao hawatazima kusudi la Mungu ndani ya maisha yetu. Watu ambao hawatazima kusudi la Mungu katika maisha yetu. Mungu ameweka kusudi lake ndani ya maisha ya kila mmoja wetu. Mungu, kuna kile ambacho Mungu ameweka ndani ya kila mmoja wetu. Ni kusudi lake. Na kusudi lake Mwenyezi Mungu hakuna mtu anaweza lizima. Kusudi lake Mwenyezi Mungu hakuna yule ambaye anaweza liharibu. Hakuna. Ndio maana nimewaambia Mungu anatumia mazingira yote kutunza wewe kwa sababu umebeba kusudi la Mungu. Hata maji haitakuua, hata kwenye mto Naili haitakuua. Utapitia changamoto lakini hazitakumaliza kwa sababu wewe umebeba kusudi la nani? La Mungu. Papo hapo dada yake yule mtoto akajitokeza akamwambia binti Farao, je, niende nikutafutie yaya miongoni mwa wanawake wa Ibrania akulelee mtoto huyu? Binti Farao angekataa, akasema ndio, kamlete. Basi huyo msichana akaenda akamwita mama yake huyo mtoto. Imagine. Yaani unarudishiwa mtoto wako ulee, alafu baadaye utalipwa kwa kulea mtoto wako. Na hata hakukuwa na pingamizi. Yaani Mungu anatengeneza mazingira kwa sababu umebeba kusudi la nani? La Mwenyezi Mungu. Umebeba kusudi la Mwenyezi Mungu.
Umebeba kusudi la nani? La Mwenyezi Mungu. Wakamuita mama wa Mose, akapewa mtoto, kaambiwa mlee na atalipwa mshahara. Yaani unalipwa kwa kulea mtoto wako. Huyo ni Mungu. Na mtoto alipokuwa mkubwa kiasi, akapelekewa kwa binti Farao, naye akamchukua na kumfanya mwanawe. Binti Farao akasema, nimemtoa majini. Kwa hiyo akampa mtoto huyo jina Mose. Sasa Mose ameingia kwenye ikulu, kule ambako amri ilitolewa kwamba ukizaliwa kijana uwawe, huko ndio yuko. Mungu ni nani? Usimchezee Mungu. Mungu anaweza badilisha mambo. Kuna vile Mungu anaamua vitu vingi. Kuna vile Mungu hutangaza mambo mengi katika maisha yetu. Kwa hivyo mimi na wewe wana Padre Pio tumebeba kusudi la Mungu. Haijalishi unapitia changamoto gani, hazitakumaliza. Pengine ni magonjwa, pengine ni mashida, pengine sijui ni njaa, pengine sijui ni nini, pengine unasumbuliwa kazini. Yaani kila kitu ambacho unapitia, jua kwamba kinachangia kwenye kutunza kusudi la Mungu ndani yako, hata kiwe kibaya. Hata kiwe kibaya kinachangia kwenye kutunza kusudi la Mungu ndani yako. Tunza kusudi la Mungu ndani yako. Kwa hivyo wana Padre Pio, tumtazame tu Mungu. Ambie Mungu, uliniumba na kusudi fulani. Tunza ile kusudi. Na kusudi kwa sababu liko ndani yako inamaanisha Mungu akutunze wewe, akulinde wewe, akukinge na muovu shetani, akukinge na mabaya yote. Na mnajua kazi ambayo Mose alifanya kuwatoa Waisraeli wapi? Utumwani. Mungu alijua anaenda kumtumia nani? Mose. Ndio baadaye kwenye sura ya 3 tunamuona anamuita nani? Mose. Kama angemtunza, kama angemprotect, angetuma nani? Angemuita nani? Kwa hivyo Mungu hutunza mtu kwa sababu kuna kusudi ndani yako. Tuombe Mungu atutunze na tukinge na mwovu shetani, na pia tupate nguvu, tujue kwamba hata tukutana na changamoto, hata nini ikifanyika, haitatumaliza. Lazima kusudi la Mungu litimie katika maisha ya kila mmoja wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwamba umeweka ndani ya kila mwana Padre Pio kusudi fulani. Unataka kutumikia kwa njia moja au nyingine. Kuna kazi, kuna huduma fulani umeweka ndani yake. Naomba Mungu ukatunze hilo kusudi ndani ya wana Padre Pio. Ukatunze lile kusudi katika maisha ya kila mmoja wetu. Unataka tukuhudumie, unataka tufanye kazi yako, unataka tulete amani, unataka tufanye vitu vingi, unataka tulete uponyaji. Mungu katunze ile kusudi ndani ya maisha yetu. Unapotunza ile kusudi, tunza na sisi ambao ile kusudi liko ndani yetu. Usikubali Mwenyezi Mungu watu watunyanyase, watu wakazime kusudi lako katika maisha yetu. Usikubali watu wakazime ile taa ya kusudi ndani ya maisha yetu. Fungua njia zetu, tuweke baraka, tuweke ulinzi, tuweke na uponyaji mkubwa katika maisha yetu. Naomba baraka na kusudi lake Mwenyezi Mungu liendelee kutunzwa na liendelee kuonekana katika maisha ya kila mwana Padre Pio. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake. Endelea kutuombea ili kusudi la Mungu ndani yetu liweze kutunzwa na kuwa salama.
Mama Bikira Maria, na pia endelea kutuombea kwa mwanao Yesu Kristo ili tuendelee kupata ushindi na mazuri mengi kutoka mikono zake Mwenyezi Mungu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, Mungu awalinde na wapenda. Tuendelee kusali. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.